Katika kijiji tulivu cha mpakani, kulikuwa na nyumba nzuri iliyosimama imara, ikishuhudia upendo wa ajabu kati ya ndugu wawili, Joseph na Jessica. Baada ya wazazi wao kufariki dunia, walibaki wakiishi pamoja, wakishirikiana kila kitu na kusaidiana kwa kila hali. Joseph, kaka mkubwa, alikuwa mhimili wa familia, akihakikisha mdogo wake Jessica anakuwa na maisha mazuri. Walikuwa wakicheka pamoja, wakilia pamoja na hata kufanya kazi za nyumbani bega kwa bega. Upendo wao ulikuwa mfano wa kuigwa kijijini hapo. Maisha yao yalizidi kuwa mazuri, Joseph alipokuwa akisimamia biashara zake kwa ufanisi na kuhakikisha familia yao inakuwa na kila kitu. Wakati Joseph alipotimiza miaka 28, moyo wake ulichangamshwa na Fatuma, mwanamke mrembo sana kutoka kijiji jirani. Upendo wao ulistawi haraka na Joseph aliamua kumuoa Fatuma kwa harusi kubwa ya kifahari iliyosisimua kijiji chote. Watu walishangilia na kuwatakia maisha mema. Mwanzo, maisha ya familia hiyo mpya ya watu watatu yalienda vizuri. Fatuma alijitahidi kuingia katika familia hiyo, akimpenda Jessica kama mdogo wake halisi. Walipika pamoja, walicheka na hata walifanya ununuzi pamoja. Joseph alifurahi kuona wanawake wawili muhimu katika maisha yake wakiishi kwa amani. Lakini baada ya mwezi mmoja kupita, kivuli cheusi cha husuda kilianza kutanda moyoni mwa Jessica. Upendo aliokuwa nao kwa wifi yake ulianza kufifia na nafasi yake kuchukuliwa na chuki isiyoelezeka. Sababu kubwa ilikuwa jinsi kaka yake alivyobadili mfumo wa maisha. Joseph alianza kutumia muda mwingi na mke wake mpya, jambo ambalo lilimuuma Jessica sana. Alihisi kupoteza nafasi yake ya pekee moyoni mwa kaka yake. Lakini zaidi ya hayo, kilichomkera Jessica zaidi ilikuwa tabia ya Joseph kumwachia Fatuma pesa nyingi za matumizi. Muda mwingine, Jessica alipohitaji kitu, Joseph alimwambia, "Mwambie wifi yako akupatie." Maneno hayo yalikuwa kama msumari moyoni mwa Jessica. Alihisi kutengwa, akihisi kwamba nafasi yake ilikuwa imechukuliwa. Hofu ya kutokuwa muhimu tena kwa kaka yake ilimtafuna. Hali hiyo ilimnyima Jessica amani kabisa. Chuki dhidi ya wifi yake ilikuwa bila sababu za msingi, kiasi kwamba akawa anatamani hata apigwe na kaka yake, labda kwa kufanya hivyo angepata uhakika wa bado anapendwa na anajaliwa. Fatuma, akiwa hana habari kabisa na hisia hizi za chuki zilizokuwa zikichemka ndani ya Jessica, aliendelea kumpenda na kumchukulia kama mdogo wake. Alimjali, akimpatia kile alichohitaji, akiamini kuwa walikuwa wakijenga familia yenye upendo. Hakujua kuwa tabasamu la Jessica lilificha kilio cha ndani na kwamba upendo wake ulikuwa ukipokewa kwa chuki iliyofichwa. Miaka miwili ilipita tangu Joseph na Fatuma walipofunga ndoa, na bado chuki ya Jessica haikupungua. Kila siku moyo wake ulijaa sumu zaidi dhidi ya wifi yake. Katikati ya chuki hiyo, Fatuma alibarikiwa na mtoto mmoja wa kike mrembo, jina lake Meska. Furaha ilijaa moyoni mwa Joseph na Fatuma, bila wao kujua jinsi Jessica alivyokuwa akiteseka ndani yake. Jessica alianza kuweka mikakati ya kuwagombanisha kaka yake na wifi yake. Alianza visa visivyoeleweka ambavyo vingeweza kuleta mashaka moyoni mwa Joseph. Kitu kikubwa zaidi alichokifanya ni kuanza kumwambia kaka yake kwamba alihisi wifi yake anachepuka. Joseph alikataa vikali, akiamini kabisa mke wake hawezi kufanya jambo kama hilo. Upendo wake kwa Fatuma ulikuwa imara.
Siku moja, Jessica na Fatuma waliamua kwenda saluni pamoja. Fatuma alikuwa amemsindikiza Jessica kusuka nywele zake. Baada ya Jessica kumaliza kusuka, alimlazimisha wifi yake naye asuke. Fatuma alikataa akisema muda umeenda na alitaka kurudi nyumbani kumnyonyesha Meska. Lakini Jessica alisisitiza na kulazimisha hadi Fatuma alikubali. Wakati Fatuma alipokaa chini kuanza kusuka, Jessica alichukua simu ya Fatuma pamoja na Meska, kisha akatoka nje, akimwambia Fatuma anakuja mara moja. Fatuma, bila kujua mpango wa Jessica, alimuitikia tu, akiamini kweli Jessica atarudi haraka. Huko nje, Jessica alizima simu ya Fatuma kwa muda mrefu, kisha akaelekea nyumbani. Alijua kabisa kuwa kaka yake akimkosa mke wake kwenye simu, bila shaka atampigia yeye. Na kweli, baada ya masaa mengi kupita, Joseph alimpigia simu Jessica ili ajue taarifa za mke wake maana hapatikani kwenye simu. Jessica alijibu kwa sauti ya kuhuzunisha akimwambia kaka yake, sijui wifi yuko wapi, ameondoka hapa katuacha mimi na Meska. Meska analia sana kwa sababu hajanyonya muda mrefu. Joseph alikubali na kukata simu akiwa na wasiwasi mkubwa. Baada ya kuhakikisha kaka yake amejua kuwa wifi yake hayupo, Jessica alirudi saluni na kumkuta Fatuma ndio anamaliza kusuka. Kwa pamoja walirejea nyumbani, Fatuma akiwa hajui chochote kuhusu mtego aliokuwa ameingia. Walipofika nyumbani, Fatuma aliingia jikoni kupika. Joseph alirudi muda mfupi baadaye akiwa na hasira kali. Wakati Fatuma anampokea Joseph, hakumfurahia. Alimkwepa na kuelekea chumbani. Fatuma alishangaa na kumfuata mume wake chumbani. Fatuma alikuwa mke mwema sana kwa Joseph, hivyo asingemwacha Joseph akae na hasira. Alitamani kujua shida yake nini. Joseph hakutaka kuongea, lakini Fatuma alimlazimisha hadi Joseph akamuuliza kwa hasira, ina maana umeanza umalaya si ndio? Fatuma alishangaa na kumuuliza kisa cha neno hilo ni kipi. Joseph akaongea kwa ukali, na kupigia simu masaa 7 yote hupatikani, na umeondoka nyumbani majira ya mchana mpaka saa 1 kasoro haupo nyumbani, umemwacha mtoto na Jessica. Kwani ni kipi unakosa kwangu Fatuma hadi uanze umalaya? Fatuma alijikuta akiinamisha kichwa kwa upole na mwisho alitabasamu na kufunua kichwa chake. Akamwambia, mume wangu, mambo yasiwe mengi. Leo mimi na wifi tulienda saluni. Alisuka akiwa wa kwanza, mimi nikawa wa pili. Wakati nasuka ilibidi ambebe Meska ili ambembeleze kusudi niwahi kumaliza. Na hapo ndiyo baadaye nikakumbuka sijakuaga. Ilibidi nitafute simu yangu kukupigia, lakini dada wa saluni akaniambia simu imeondoka na Jessica. Kosa langu nini sasa hapo? Tafadhali sana, kabla hujanituhumu naomba uwe unachunguza kwanza. Mimi nina wewe na mtoto wangu bado mdogo sana, sina tamaa kiasi hicho, na zaidi ni kwamba najali sana kuhusu afya ya mtoto wangu. Siwezi kufanya upuuzi. Fatuma alikasirika na kutaka kuondoka maana Joseph alimshtumu vibaya sana bila sababu. Joseph alimfuata na kumshika mkono kisha akamuomba msamaha, akamwambia, sikuwa naelewa ulipo, ndiyo maana nimehisi hasira sana. Naomba unisamehe mke wangu. Fatuma akamwambia, chakula kipo mezani. Tafadhali sana ukimaliza kuoga njoo mezani tule. Joseph akitafakari sana na kujiona mkosefu, baada ya kuoga alienda kula. Mezani, Fatuma na Joseph hawakusemeshana.
kiasi kwamba Jessica alipata furaha kubwa akihisi amefanikiwa katika mpango wake. Baada ya tukio la mezani ambapo ukimya ulikuwa umefunikwa na furaha ya siri ya Jessica, maisha ndani ya nyumba hiyo yaliendelea. Joseph alijitahidi kusahau ugomvi mdogo na mkewe, ingawa moyoni mwake kulikuwa na maswali machache. Fatuma, akiwa hana habari na njama zilizokuwa zikipangwa, aliendelea na majukumu yake ya kimke na kimama kwa upendo na uaminifu. Kesho yake, Jessica alifanya kitu ambacho kingeleta aibu kubwa kwake. Aliwasiliana na kijana mmoja wa mtaani ambaye alikuwa akijaribu kumwomba mahusiano kwa kipindi kirefu sana, lakini Jessica alimkataa kila mara. Safari hii, Jessica alimwambia amemkubalia, hivyo wakutane. Kijana huyo alifurahi sana na kumwambia Jessica anatafuta gesti nzuri sana kwa ajili yao. Lengo la Jessica lilikuwa kufanya mapenzi na kijana huyo kisha apate kondomu walizozitumia, aje amtege kaka yake azione, ili kusudi amshuku mke wake na aamini kweli mke wake anamsaliti. Na kweli, Jessica na kijana huyo walikutana gesti na kufanya mapenzi yao hapo. Jessica alijitahidi sana kuiba kondomu kila walipomaliza kufanya mapenzi, kisha akazitia kwenye pochi yake wakati kijana huyo alienda bafuni kuoga. Baada ya kijana huyo kutoka bafuni, Jessica pia aliingia kuoga. Alipotoka bafuni, waliondoka na kutoka nje ya gesti. Lakini walipofika nje, kijana huyo alipiga kelele na kusema kwa sauti kubwa, "Wewe mwanamke ni mchawi, ehi. Unataka kuniroga, ehi. Kwa nini umechukua kondom tulizotumia?" Jessica alishtuka akijiuliza alijuaje. Lakini kijana huyo hakuacha, alipiga kelele kiasi kwamba watu walikusanyika na aibu ilimshika Jessica. Kijana huyo alimnyakua Jessica mkoba wake na kutoa kondom alizokuwa amezificha. Jessica aliogopa na watu wakaanza kumzodoa. Mambo yakawa magumu kiasi kwamba watu wakawapeleka polisi. Joseph alipigiwa simu na kuambiwa akamchukue mdogo wake kituoni pamoja na watu wengine waliohusika. Joseph ilibidi aende na kweli alikuta kesi nzito inayomhusu Jessica. Joseph alilipa dhamana na kumtoa Jessica kisha akaenda naye nyumbani. Fatuma hakujua chochote kile na alikuwa mchangamfu kama kawaida. Jessica nafsi ilimsuta kwa sababu alikuwa amefanya jambo baya ili amkomoe wifi yake, mwishowe yeye ndiyo kadharirika. Kesho yake, Joseph alimuuliza Jessica wakiwa wawili tu, "Wewe una mchumba wako na hivi karibuni mtafunga ndoa, sasa kwa nini umemsaliti na kwenda kulala na mwanaume mwingine?" Jessica alianza kulia na kujikuta akisema ukweli, "Nisamehe sana kaka, nimefanya hayo yote kwa sababu sijui tu, lakini namchukia sana wifi." Joseph akamuuliza, "Kwani mama Meska kakufanyia nini?" Jessica akamwambia, "Hapana, hajanikosea kitu isipokuwa namuonea wivu sana. Yeye ni mrembo sana na ana shepu zuri mno, anavutia na pia ni mwanamke mwenye akili sana. Kanizidi vitu vingi kiasi kwamba hata wewe unampenda sana yeye. Na hiyo ndiyo sababu nimejikuta namchukia." Joseph alihuzunika sana. Akamwambia mdogo wake, "Mdogo wangu, najua wivu au labda na utoto ndio vinakutesa, lakini sikia, mimi sijawahi kuacha kukupenda wewe. Lakini mke wangu ana nafasi ya pekee sana kwangu. Ukiolewa pia utaelewa hili, mume wako ataacha kuwapa kipaumbele watu wengine na atakuzingatia wewe, na atakuona wewe ni mzuri na mrembo zaidi ya kila mwanamke, na mapenzi yake kwako yatakuwa makubwa. Hapo ndiyo utajikuta unaijutia chuki ulionayo kwa wifi yako."
Usimwambie wifi yako chochote kwa sababu sitaki akufikirie vibaya, lakini pia nitaitunza siri hii. Jiandae kwa ajili ya ndoa. Jessica alimshukuru sana kaka yake, akamwambia harudii tena kumchukia wala kumwonea wivu wifi yake. Maisha yaliendelea ndani ya nyumba, na Jessica akaamua kuelewa kwamba ndoa ni kitu cha tofauti sana kwenye maisha ya mtu. Alianza kumpenda sana Fatuma na alimkubali bila shida. Walirudi kwenye hali yao ya mwanzo ya upendo na kusaidiana. Maisha yaliendelea na familia ikawa na furaha, ikisubiri kwa hamu ndoa ya Jessica, ikiamini kuwa sura mpya ya maisha yake ingeleta amani zaidi na furaha isiyo na kikomo.